Yes, of course, yako mengi ambayo yanaendelea katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, story mbalimbali, lakini moja kati ya story ambayo ni gumzo ni kuhusiana na Lukamba ambaye ni cameraman au graphic designer wa Diamond Platnumz. Ameonekana kujutia kile ambacho alikifanya kwenye Yacht Party, party ambayo ilifanyika baada ya EP ya Diamond kutoka baharini kwenye boti na mambo mengineyo kama haya. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yaliendelea pale, ikiwemo video ambayo ilisambaa kwa kasi sana mtandaoni ikimuonyesha Lukamba akicheza kiasara hasara na Gigy Money kwenye Yacht Party. Sasa Lukamba inaonekana kwamba anajutia kile ambacho amekifanya na ameamua kwenda viral kupitia mitandao ya kijamii na kumuomba msamaha mke wake. Na nukuu kidogo kile ambacho amekiandika. Ameandika, mke wangu, nakiri nimekukosea. Mara nyingine unapokuwa kwenye mazingira fulani unajisahau na kwenda na vibe iliyopo. Nimejifunza, nakubali nilichokifanya ni upumbavu na siko proud now, na hakuna mwanamke yeyote ambaye angependezwa kuona mwanaume wake, tena mume wa ndoa, akifanya nilichokifanya. Nisamehe mke wangu. Ni ujumbe huwa Lukamba akiandika, na anasema kwamba ule sio ujana, ni ujinga nimefanya, na naomba radhi kwako, na kupenda sana mke wangu, na siko tayari kukupoteza. Nimekosea mbele za watu na ndio maana naomba msamaha wazi mbele za watu. Umeona bana. Kwa hiyo hiki ni moja kati ya kitu ambacho kimeibua pia hisia za watu mbalimbali, pia wakicomment kwa namna moja ama nyingine na kuifanya story hii kuwa gumzo. Inatokea katika mazingira mbalimbali, hususan kwa watu ambao wapo katika fame, lakini hiki ambacho kimetokea kwa Lukamba kudance na Gigy Money na kuja kuomba msamaha. Sasa inakuwaje pale ambapo unaomba msamaha kwa kudance na mtu mwingine? Unajua kudance na mtu sio kosa. Sasa sijui Lukamba yeye alikuwa na engo gani zaidi na zaidi. Kwa hiyo unaweza ukadondosha comment yako hapo chini. Hii ni Kashinde Online, mimi ni Eugen Peter. Ciao.
Kashinde Online.